Fullshangwe TV, habari zaidi.
Kwa hiyo tuliunda kamati nyingine ya tunaita National Investment Promotion Committee ambayo inajumuisha taasisi ambazo kwa namna moja au nyingine zinatakiwa zifanye promotion, zinatakiwa zibrand nchi. Kwa hiyo kuna wenzetu wa EPZA, Export Processing Zone Authority, ambao wanasimamia maeneo ya EPZ na Special Economic Zone SEZ, ambao kwenye EPZ ndio ziko zina operate. Kwenye SEZ bado hatujafanikiwa, lakini kwenye EPZ ndio kule uzalishaji wa viwandani kwa ajili ya kuuza nje. Kwa hiyo wao pia wanahitaji uwekezaji ili tuweze kuzalisha bidhaa nyingi sana zitakazouzwa nje ili tutengeneze fedha za kigeni nyingi kwa ajili ya nchi yetu. Lakini pia tunao wenzetu wa NDC ambao wao ni mkono wa serikali wa kimkakati wa kuwekeza kwenye maeneo ya kimkakati. NDC, National Development Corporation, iliundwa kwa sababu ya kuwekeza kwenye maeneo ya kimkakati. Liganga na Mchuchuma, TANCOAL kwa makaa ya mawe kule, Kiwira wapo. Lakini pia kulikuwa na kwenye maeneo ya mazao ya kimkakati pia, kwenye maeneo ya madawa ambayo dawa tunaagiza asilimia 94 ya dawa zote tunaagiza kutoka nje. Kwa hiyo wanapewa nguvu ya kuweza kuwekeza kwenye maeneo yale ambayo ni ya kimkakati zaidi. Lakini pia tunao ndugu zetu wa TTB, Tanzania Tourist Board. Mnafahamu kwamba Tanzania tuna vivutio vingi vingi kabisa kabisa, na vingine hata hatuvijui, hata tukiulizana hapa hatuwezi kuvilist vyote. Sidhani kama kuna nchi yote inatufikia duniani kwa kuwa na vivutio. Bado tunahitaji utalii mwingi, na utalii na uwekezaji unaungana kidogo. Kuna watalii wanakuja hapa, wanakuja kugundua kwamba kuna fursa kumbe za uwekezaji. Kwa hiyo kwa sababu alikuja kutalii, ambaye anakuja kwa siku 3, 4, 5, wiki, baadaye anafanya maamuzi kwamba atakuja kuwekeza kabisa hapo Tanzania. Wenye mahoteli mengi ya kitalii huko, kama watu wa nje walikuja kwanza kama watalii, wakaja kuona ule uhaba wa accommodation facilities na nini, wakasema kumbe naweza nikaja kuwekeza. Kwa hiyo zinaungana. Kwa hiyo tunafanya nao kazi kwa karibu sana. Na pale ambapo mimi nakwenda kwenye kupromote uwekezaji kokote kule, kama ni nje ya nchi, alafu na siko na watu wa TTB, basi mimi nitakaa kwa maeneo yote ya TTB, kwa sababu tunahitaji picha pana ijulikane. Kwa hiyo wenzetu wa TTB wanafanya kazi nzuri, kwa hiyo tunafanya nao na tuko nao kwenye hiyo kamati ili tuhakikishe kwamba tunakuwa na sauti moja. Na kuna zile video mnaziona za utalii, Twiga, Serengeti, ni country branding kwa upande wa, lakini pia kuna kwa upande wa uwekezaji tunazo nazo, lakini tunaitengeneza sasa hivi moja ambayo itatumika na nchi na mabalozi wetu wote tutawapatia, ambazo zinaonyesha kuanzia, kwa sababu uwekezaji ni jambo la muda mrefu. Mwekezaji anatakiwa apate imani na serikali, imani na nchi iliyokuwepo. Sio napeleka leo uwekezaji, kesho kuna vita. Hawezi kuleta uwekezaji wa namna hiyo. Na hiyo uwekezaji ni mikopo. Kama umechukua kutoka kwa shareholders wako, ni mkopo, shareholder anakufinya na kudai hela yake. Kama umechukua kutoka kwenye mabenki au kwenye taasisi za kifedha, pia ni mikopo, unahitaji urudishe. Kwa hiyo huwezi kuleta mtaji sehemu ambapo kesho huwezi kurudisha hata ule mtaji wenyewe. Asilimia 56 ya uwekezaji karibu wote ni Dar es Salaam na Pwani. Kwa uwekezaji ambao unasajiliwa na kituo cha uwekezaji ni Dar es Salaam na Pwani. Kwa hiyo mzigo ni mzito sana kwa Dar es Salaam. Lakini pia tukafungua ofisi ya kanda ya kusini ya Ruvuma, Lindi na Mtwara, na makao makuu yako Mtwara. Na nina imani kwamba inatosha, isipokuwa ile ya kanda ya Ziwa inatusumbua kidogo. Ana mikoa zaidi ya 6 sijui anasimamia. Na ni mikoa ambayo ina watu wengi, na tunafahamu wenzetu kule ni wako vizuri. Wako wengi. Kwa hiyo tunahitaji kufikiria kama tunaweza kuongeza ofisi ya 8. Na Dodoma tuna ofisi ili kuwepo, lakini tukaamua kuimarisha. Na mwaka juzi 2018 nilimteua Bwana Revocatus Rasheli, yeye akaenda kusimamia ofisi ya Dodoma ili aniwakilishe kwenye vikao vyote vya serikali kule.
Lakini pia na kuratibu kanda ya kati ambayo ni Morogoro, Dodoma, Singida na Dodoma yenyewe. Ingawa sasa hivi juzi nimemrudisha hapa ndo atasimamia hiyo idara ya facilitation hapa. Sasa kwenye majukumu yetu sisi tuliona kwamba tunahitaji kujenga umoja zaidi ndani ya serikali kutokana na aina ya majukumu yetu. So sisi ni waratibu zaidi. Tunataka TANESCO afanye kitu, tunataka Wizara ya Ardhi ifanye kitu kwa ajili ya uwekezaji, TRA ifanye kitu, Shunani afanye kitu, tunataka hivyo kimajukumu. Kwa hiyo tukaona hebu tutengeneze mfumo rahisi zaidi wa sisi kuongea. Kila taasisi imeanzishwa kwa mamlaka na sheria yake kabisa, lakini na sheria ya uwekezaji ni sheria mama, inatakiwa isomwe na hao wote, kila mmoja aone kwamba anachangiaje kwenye uwekezaji. Kwa hiyo tuliamua kutengeneza ni kama forum, ni kamati ya kitaifa ya kuratibu uwekezaji kwa upande wa ufanikishaji ule uwekezaji, inaitwa National Investment Facilitation Committee, ambayo ni ya wakuu wa taasisi zote za serikali ambazo zinatoa huduma zake kwa namna moja nyingine kwa wawekezaji. National Investment Facilitation Committee, NIFC. Na tumefanya vikao kadhaa ambapo tumekuja na maazimio mengi, lakini pia tumefanya marekebisho mengi yakiwemo maeneo kama 53 hivi ambayo tumeyarekebisha. Na moja ya mafanikio makubwa sana ya hicho kikao ni mabadiliko makubwa ya kanuni za NEMC. Baada ya Mheshimiwa Rais siku moja akiwa Chalinze, nafikiri akiwa anafungua kiwanda cha Sayona Foods, alizungumza kwamba NEMC inasumbua wawekezaji na asingependa kuona mradi unakwama eti kwa sababu ya NEMC, na kwamba wawekezaji wao waende tu, waendelee tu bila NEMC. Kwa mimi niliwaita wenzangu nikawaambia ile kauli haimaanishi sisi kama wataalamu sasa lazima tukae chini na kufikiria. Ile kauli haimaanishi kwamba NEMC haina maana. Isipokuwa tu anamaanisha kwamba tufanye kazi zetu kwa kufanikisha tena kwa haraka zaidi kuliko ambavyo tunafanya zamani. Na pia mtu kumobilize au mwekezaji kumobilize vifaa kwenye eneo la mradi na huku ameshaandika ile environmental impact assessment au social and economic impact assessment, ameshaitengeneza, ameileta kwenu NEMC. Kama mnafanya quick review, kama hakuna issues, ameshatengeneza vizuri utaratibu wake, maji chafu, maji machafu atapeleka wapi, yale ya usafi, mfumo wake na modo ya kiwanda itakuwaje na nini, utiririshaji wa maji, si kama ni atatumia chemicals zitakuwaje. Kama ameonyesha yote hiyo na haionekani kama kuna tatizo kubwa, haruhusiwe kuendelea kumobilize eneo lake la ujenzi na kuanza ujenzi wakati nyinyi mnafanya detailed study na kumpa certificate.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.